Ni matumaini yangu buheri mwanamichezo. Hii ni Sports Gallery ya Furaha TV, na kubwa leo naenda kutazama hafla ya uzinduzi wa jezi wa klabu ya Yanga, ambayo hafla hiyo imefanyika katika ukumbi wa Mlimani City hapa jijini Dar es Salaam. Ungana nami mwanamichezo wako Juma Mohamed mpaka tamati. Karibu.
Kwa kuitikia wito wetu pia, bila wanahabari hakuna taarifa inaweza kumfikia mtu yote. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuja kwenu, lakini pia kitu kikubwa ambacho tumekifanya leo ni uzinduzi wa jezi ambazo zinakwenda kutafsiri kitu gani klabu yetu itakivaa kwenye msimu unaoanza 2021-2022. Tumetambulisha jezi tatu, nyumbani, ugenini na third kit. Tumetambulisha jezi ya kimataifa, lakini pia tumetambulisha jezi za travel, lakini pia casual kwa ajili ya viongozi na technical bench. Lakini huu ni mwanzo tu, niwaambie huu ni mwanzo kwa sababu product ambayo tumeitengeneza kwa kupitia makubaliano na ushirikiano wa kuongeza thamani kwa Watanzania wenzetu, especially designer Sheria Ngowi ambaye amefanya kazi kubwa ku design kitu yetu. Tumeifanya hivyo na huu ni mwanzo kama nilivyosema. Tukitoka hapa tutakwenda kwenye hatua inayofuata ya kutangaza bidhaa nyingine ambazo zitakuwa pia zina nembo ya Yanga. Bidhaa hizi ni mabadiliko makubwa ya kuongezea mapato klabu yetu, lakini pia kuleta nafasi kwa wanachama na mashabiki kupata nafasi kubwa ya kuchagua kitu gani wanachokitaka katika mavazi. Imeonekana miaka miwili iliyopita demand ya jezi ilikuwa kubwa, lakini baada ya kumaliza kuvaa jezi katika kipindi cha mechi 38 unajikuta katikati ya hicho kipindi mtu amevaa jezi mara nyingi anakosa option ya kuvaa. Kwa msimu huu tunaleta pia options nyingine, watu watakuwa na uwezo wa kuvaa t-shirt za kawaida, polo, round, V-neck, lakini pia kutakuwa kuna mavazi mengine na products nyingine kama kofia, bracelets, key holders, vikombe, kanga na bidhaa nyingine nyingi ambazo zitakuwa zinanasibisha rangi za klabu yetu lakini na nembo kwa ajili ya wanachama na mashabiki wa klabu hii. Kwa hivyo product hizi zitakuja, tunaanza awamu kwa awamu kama tulivyotambulisha leo mavazi ya timu yetu, baadaye tutakwenda kutambulisha mavazi mengine ambayo wanachama na mashabiki pia watapata nafasi ya kuvinunua.
Zote hizi zinapatikana. Kwa hiyo tunawaambia tuchukue jezi kwa wingi ili tunapofika uwanjani basi uwanja huo umependeza kwa kuwa tumevaa jezi mpya na tunafanya tukio jipya na la kisasa na la kihistoria kwenye timu yetu. Na niwaambie kwamba mpaka sasa hivi kila kitu kinakwenda vizuri.
Nitangulishe hapa shukrani zangu kwanza kwa Mwenyezi Mungu, pia na watu wote waliokuja hapa kwenye eneo hili. Kikubwa mimi nashukuru sana kuhusu Bwana Manara. Mimi Manara alikuwa ananiumiza sana roho. Maana mimi niko pola sina. Brother, kila ninapokaa nikimsikia tu sauti yake, mimi mpaka kula nikawa nashindwa kwa ajili yake yeye. Mara Manara, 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 Manara. Mpaka leo Mwenyezi Mungu kumzindua kuja hapa. Yaani nashukuru sana. Yaani kuja kujua yani nyumbani kwake Yanga. Yanga yeye ndo nyumbani kwake. Hata aende wapi, aende wapi, aende wapi, nyumbani kwake ni Yanga. Kikubwa ndio hicho.
Mtazamaji, hii ni Furaha TV na kubwa leo ambao tulikuwa hapa katika ukumbi wa Mlimani City, tulikuwa tunatazama hafla nzima ya uzinduzi wa jezi mpya za klabu ya Yanga. Wewe pia mtazamaji una nafasi ya kutuambia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na YouTube, unatupata kama Furaha TV. Tuambie nini ambacho umekiona katika uzinduzi wa jezi siku ya leo na kipi cha tofauti ambacho kwako umekiona. Ulikuwa na mimi mwanamichezo wako Juma Mohamed, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Hii ni Sports Gallery.